Hapa ndipo nyumbani kwetu kulivyo, sio bibi, sio mama, sio kaka, kitani lawama. Kila kona unakopita utakapita, kachafua kila mtaa, yani pata shika bibi muuni, mama teja, mtoto wao wa kiume ndo balaa.
Oya, sikiliza basi. Hey, mimi naondoka.
Mbajuni.
Oya.
Mbajuni.
Achana na mie bwana.
Sawa.
Nimekwambia achana na mie.
Na shughuli yako yote usinishirikishe kuanzia leo.
Oya, nitakuvuruga ujue. Halafu usinichukulie poa ujue.
Shughuli yako yote atakujua.
Uliza wenzako juzi nimewafanya nini kule watatu.
Ah, usinichanganye.
Utaona mijigari tu ya kifahari makubwa makubwa ndio yaliyoko kwetu. Ukiona namba nyingine tu basi usije ukashangaa. Hao ndo ndugu zangu wanakuja harusini. Na nishawaelekeza kwamba mimi nimempenda bibi Shukwa na pia wewe mwenyewe.
Ya Tanzania.
Ukichagua kukaa huko sawa ni kwenu, ukichagua huku na nimemsifia sana kuhusu wewe. Akaniambia da, afadhali utaniletea mpaka zawadi. Ameniambia. Atakuwa hapa tosha. Okay. Isha taarifa. Haya sawa.
Vibaya ukijirengesha kakwapua upande.
Sasa madha, eh? Madha, hilo jambo la kufanya unaondoka madhangu, hata eti uwagi, eh? Mi nimeamka kweli madha, mi nilikuwa nimenoki kichizi yani, eh? Ambia vipi madha, mbona mi fadha simjui, eh? Kwanza madha, mi dini gani? Si ni hivyo tu madhangu nimekuuliza, eh? Mi najua mimi dini ya one peace one love, so nijue basi eti madha.
Hodi. Hodi hodi.
Ah, karibu sistangu.
Kwema.
Baridi.
Vipi? Mama nimemkuta?
Mama hujamkuta, mama hayupo, mama katoka. Siku hizi mi nataka fadha, nimjue fadha. Madha yani hataki kabisa.
Ametoka atarudi saa ngapi?
Mama nimezungumza naye morning tu, nimemuuliza mi fadha vipi, mbona naona naishi mi sina fadha, vitu kama hivyo yani, sijamwambia kitu eti kibaya, na nikamueleza kaambia mimi dini gani, sijui unaelewa sistangu. Eti madha kakasirika. Ndo
Mie nimekuja, nimesikia taarifa ambazo zinanitatanisha. Nimesikia mwanangu anaonekana huko vijiweni anavuta bangi, anavaa viguo visokuwa na stara. Sasa nimekuja kwa mama kuja kumuuliza hizi habari ni za kweli? Hata kwetu.
niambie, ndo vipi sasa?
Nimekuja kwa mama kuja kumuuliza.
Oh, sasa madha yeye ni chifu, yeye ni mjumbe, yeye ni mwenyekiti, mpaka uje umfuate madha.
Hata kwetu mdogo wangu. Mama yako si kama ni mama yangu tu au mpaka nizae mimi ndo ujue mimi mwanae, eh? Mama yako wewe ni mama yangu mimi, kuja kumuuliza kwani vibaya?
Sasa mimi nataka nikuulize kitu sister, unajua nyinyi mnajota sana, yaani nyinyi hapa kijijini mnajota. Sasa nataka nikuulize, madhangu mimi ni mjumbe, mwanakijiji, mchifu, eh?
Haya, niambie hata kwetu ndugu yangu. Nasikia mtoto wetu ameposwa. Haya, ndio nini kuninyima taarifa hizo mpaka nasikia juu kwa juu tu kama mkungu wa ndizi.
Ah, sister, usimind bwana, mimi na wewe tena. Na kisha sister, unajua mimi nataka tufanyeje siku ya harusi, si watakuja pale kupikwe mapilau nini na nini, nabeba ndoo naja na niwekea kwenye friji sistangu, nakuwa nikichukua mdogo mdogo nikiuza, si ni hivyo sister?
Mdogo wangu hata kwetu mambo hayo utaacha lini wewe? Eh? Mpaka chakula cha harusi tena. Wageni wetu watakula nini tukichukua ndoo mbili? Lakini usikonde. Hata kwetu.
Ah.
Onee mwenyewe mama anavyofanya.
Kweli siamini, siamini, siamini macho yangu.
Nilikwambia mama, kutaka kusikia. Leo umeona mama.
Mwanangu Habiba, mwanangu. Ah! Mama.
We dada, unamjua yule mama tuliomsaidia pale?
Niambie mdogo wangu.
Namjua. Yule mama ana presha, ana kisukari, hadi kansa.
Kweli ulikuwa hujui?
We dada, We kumbe
Kweli? Yaani yule nakwambia atakuja kumuua mama yake yule mtoto.
we
Atakuja kumuua kweli. Ulikuwa hujui? Yule mama ana ugonjwa wa kansa.
wewe mpaka saa hivi amejiunga na Monta yule Monta yule kibaka. Wewe dada, kibaka
Yule kaka nakwambia watoto wa mtaani wote kawamaliza.
wewe dada.
Hee, juzi nimemuona.
Brother,
Vipi sister?
wajua dogo, mimi nakwambiaje? Mimi nakuaminia katika hapa kijijini. Dogo wewe nakukubali kichizi.
Bangi inakuwa
Dogo mimi nina business yani. Yaani gozi. Yaani nina madera.
ya hapa au ya nje?
Haya nje.
Wewe inakuwa.
Jipange basi, nunua basi.
Ah, labda nikuitie sister ndani huko.
Ita.
Mama naye. Njoo cheki mali inauzwa hapa.
Sister.
Oh, mama.
Poa, mimi nakukubali kichizi sisi.
Vipi?
Yule ni sister yako ama brother kwani?
Yule ni mume wangu.
Tulia. Maisha hakuna wanaume na mali hapa.
Bei gani? Bei gani?
Hapo saba.
Buku 7 sina.
Ah, ngee hiyo buku tu hizo. Mambo sio mengi.
Kao wakao. Nipe buku mbili.
Mimi buku 2 sina na.
Basi changanya buku mbili. Sawa. Sawa sister.
Sawa. Siku nyingine letege.
Haya. Wenzangu jenga.
Mama, mama, maji. Kunywa basi maji hata kidogo mama. Mama, basi ungejaribu kunywa maji, at least mimi moyo wangu utakuwa safi mama. Kunywa maji basi. Kunywa maji hata kidogo basi mama. Jitahidi.
Mwanangu,
Mama,
lakini kuna jambo zito nataka nikuambie.
yote ni sababu yangu mama. Mi najua. Mimi ndo sababu ya presha yako kupanda. Mimi ndo sababu ya magonjwa yote yako kuibuka. Ni mimi ndo sababu mama. Najuta kwa nilichokifanya, ila naomba unisamehe mama yangu. Naumia kwa nilichokifanya. Please mama.
Hapana mwanangu, sio hivyo unaofikiria wewe, sio maradhi hayo unayofikiria wewe. Mimi nina kansa ya kipindi kirefu.
Mama, kansa. Mama, haya yote ni kwa ajili yangu. Najua haya yote ni kwa sababu yangu mama yangu. Mpaka unakuwa kwenye hali kama hii. Nitakuwa msaada wa nani mimi mama, nisaidie.
Ongea angalau moyo wangu utakuwa na amani. Tangu asubuhi najihisi mpweke kwa sababu umebaki kimya mama. Ongea mama yangu. Mama yangu, na miss kila kitu kutoka kwako mama. Mama, unakumbuka kipindi ulikuwa unanipikia chakula, mimi nafurahia mikono yako ilivyo na baraka mama yangu. Mama, nimekumbuka chakula chako mama. Mama, nimekumbuka kila kitu kutoka kwako mama. Mama, na miss upendo wako mama. Ungeingia kwenye moyo wangu, ungejua ni jinsi gani najiona mpweke mama yangu. Mama yangu, nina imani utapona tu mama. Ongea basi hata kidogo mama yangu. Mama yangu, nijibu basi mama. Nijibu mama.
Hapa ndipo nyumbani kwetu kulivyo, sio bibi, sio mama, sio kaka, kitani lawama. Kila kona unakopita, utakapita kachafua kila